Kutii sheria za Bwana. Kitabu cha Job chapter number 23 verse number 10, na tunaamini ya kwamba Bwana atatuwezesha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Wasomaji wetu wameenda kushughulika.
Lakini yeye anajua njia ninayofuata atakapomaliza kunijaribu. Nitatoka humu safi kama dhahabu.
Nitatoka huko ndani nikiwa safi kama dhahabu. Tusomee kitabu cha Mathayo chapter number 10 verse number 31.
Mathayo 10.
Mathayo 10 mstari wa 31. Na ninataka tu tusome hii mistari ndio tupate kuishikanisha wakati ninapozungumza, na ningependa tu nikulete katika ujumbe mmoja peke yake, na mtu mwingine atafungua kitabu cha chapter number 12 verse number 7, kitabu tu hiyo ya Mathayo.
Mkiingia katika mji wowote au kijiji, tafuteni humo mtu anayestahili kutembelewa na kuweni huko mpaka mtakapoondoka mahali hapo. 12. Mnapoingia nyumbani, wasalimuini wenyeji wake. 13.
Endelea kidogo.
Niendelee. Niendelee.
Simamia hapo. Fungua kitabu cha Job 28 verse number 13. 28 verse number 13.
28.
Verse number 13.
Hakuna mtu ajuaye thamani ya hekima, wala hekima haipatikani mjini mwa walio hai.
Bwana asifiwe. Yangu inaeleza kwa tafsiri kidogo tofauti kidogo, inasema mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Haleluya. Nataka niongee kuhusu udhamana wako mbele za Bwana. Na katika maisha ya Mkristo, Mkristo ni mtu wa kipekee sana, akiwa ameitwa na Mungu katika mpango wa Mungu. Haleluya. Na nasema hivyo kwa sababu katika Maisha yetu ambayo Mungu ametuweka ndani yake, sisi ni watu wa dhamana sana. Jinsi Mungu ametuita na kututenganisha na dunia. Haleluya! Mtu mmoja alichukuliwa na Yesu na akapelekwa kule kuzimu, na yule mtu akaenda akajionea mambo mengi sana. Wale watu ambao huwa wanashuhudia na wanasema ya kwamba mpaka amepelekwa mbinguni na akaonyeshwa mambo mengi sana. Na huyu mtu akagundua ama akafika kiwango na akagundua siri mingi sana za ufalme wa Mungu. Haleluya! Biblia inasema amin, huyo mtu akakuja na alipokuwa akitoa huo ushuhuda akaambia kanisa, kama kanisa mungekuwa munajijua, mungekuwa mumefanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu. Haleluya! Na akasema hivi ya kwamba Wakristo wangeelewa zile nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yao, wangeelewa tu kibali, mafuta, mwito wa Mungu, wangeelewa yule Mungu ako ndani yao, miujiza mikubwa ingekuwa imeshafanyika. Haleluya! Lakini kwa sababu ya kutoelewa, Wakristo leo hii ndio wanalia sana. Kwa sababu ya kutojua, Wakristo leo hii ndio wanateseka sana. Haleluya! Bible inasema mwanadamu haelewi udhamana wake. Geukia jirani umuulize, unaelewa udhamana wako? Bwana asifiwe. Wakati Stella ameshuhudia akasema kitu moja ya kwamba ati kanisa la utukufu wa mwisho, kanisa la mwisho litakuwa na utukufu sana. Kuna kitu nimeshika na sijui kama umeshika. Ikiwa kanisa la kwanza lilikuwa limefika kiwango linafufua watu, wanatakasika ukoma, viwete wanaambiwa simama na anasimama, na tujafikia hapo. Na Mungu anasema namna gani? Ati Mungu anataka kuwaona kwa utukufu mkubwa kuliko huo wa kwanza. Haleluya! Kwa hivyo hii ni kusema hivi ya kwamba Mungu anatarajia kanisa la kisasa, wacha kutoa mtu kwa sanduku, kutoa mtu kaburini. Haleluya! Na jambo hilo limesababisha nikumbuke kitu ambacho Mungu alinionyesha, na tulikuwa tunaongea na nikamweleza. Siku moja nikiwa nimelala, nikaona mahali kuna watu wengi, na kawaida mahali kuna watu wengi sisi huwa tunaenda kuangalia. Bwana asifiwe. Nilipoenda nikakuta watu na wanachimba kaburi, walikuwa wanatoa mchanga. Sasa walipokuwa wakitoa mchanga, nikauliza ni nini? Nikaambiwa ati kuna kesi kotini na huyu mtu imesemekana mpaka atolewe. Jamani, zinafanyikanga? Bwana asifiwe. Sasa nikiwa katika ulimwengu wa ndoto, yule mtu akamaliza mchanga ikatolewa na akafikiwa, lakini unatarajia nini? Mifupa tupu. Bwana asifiwe. Nikawauliza, mnajua huyo mtu anaweza akaamka tena? Sasa si kawaida ya binadamu ni kucheka, kwa sababu ndani yake ameona ni kitu haiwezekani. Bwana asifiwe. Na nikawaambia inawezekana, na nikawaambia ngojeni niombe. Na nilipoomba ile mifupa nyama zikaanza kurudi, zikaanza kila kitu ikarudi, mpaka damu, mishipa. Vile Ezekieli aliona ndivyo Bwana alinionyesha, kila kitu kilikuwa kinarudi, hii inaingia, hii inaingia, nyama ikaingia, macho ikaingia, nywele ikamea, vitu zikarudi, na huyo mtu akasimama. Wakati alisimama, watu wakatoroka. Bwana asifiwe. Bwana akataka kunionyesha ya kwamba mambo yale hayawezekani kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Watu walicheka, niliona, na hiyo wakati itakapofika nitajua tu kwamba nitakuwa tayari ya kwamba kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Haleluya! Na hii ni kusema Bwana ananitayarisha, ananiambia mahali popote utakapokanyanga na ukute mambo yamekufa na yameisha na yameoza na binadamu anaweza anakiangalia anaona haiwezekani kurudi. Kaa ukijua ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Haleluya! Leo hii ni akina nani ambao watakaosimama ili Mungu aonekane inawezekana? Leo hii ni nani atakayetumwa akisimama hivi Mungu aonekane? Haleluya! Leo hii ni nani huyo atakayesimama amtukuze Mungu kwa huduma na kazi ambayo amepewa, ili yale mambo hayawezekani kwa binadamu yaanze kufanyika na yaonekane yanawezekana? Haleluya! Geukia jirani umuulize, uko tayari? Bwana asifiwe. Nataka niongee mambo mawili matatu. Kitabu cha Isaiah 48 verse number 10.
Isaya 48 kuanzia 10.
48 verse number 10.
Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha.
Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha. Fedha ni pesa.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
Nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Haleluya! Watu wote ambao Mungu amewaita na anataka kujitukuza kupitia wao, kuna vile Mungu amewadhamini katika maisha yao. Yaani Mungu anawatayarisha, anawatengeneza, kwa sababu Mungu ameona udhamana ulio ndani yao na ametayarisha. Haleluya! Na hivyo maana tukiwa hapa tunasema ya kwamba Bwana anatuonyesha. Kwa nini tunasema Mungu anatuonyesha? Ni kwa sababu kwetu tukiangalia katika macho ya binadamu inaweza kosa kuwezekana, lakini kwa Mungu yanawezekana. Haleluya! Binadamu haelewi udhamana wake, na wakati ambapo hauelewi udhamana wako, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, hii ndio maana unajikuta katika mateso, hii ndio maana unajikuta katika vifungo, hii ndio maana unajikuta katika mashida. Haleluya! Hii ndio maana unalia leo. Kwa sababu gani? Hauelewi udhamana wako mbele za Bwana. Jirani yako anaweza kakudhihaki, jirani yako anaweza kakudungadunga na maneno. Haleluya! Na hapa niko ninajua tu na ninaelewa mambo hayo mnapitia. Wakati huu kama mtu kama huyu analia machozi, halii machozi ati kwa sababu ni mambo mazuri yamefanyika. Analia machozi kwa sababu kuna mambo mazito yamefanyika, na tena si watu wa mbali, watu wa karibu sana, watu ambao hawamtakii mambo mazuri, lakini Mungu amemchagua na kumfanya mtu wa dhamana. Haleluya! Hivi kusema kesho yake iko na baraka sana kuliko leo. Haleluya! Watu wa dhamana leo hii wanapitia mateso. Biblia inasema ya kwamba ati Mungu amekuchagua na amekusafisha na amekutoa katika tanuru ya mateso. Maandiko ambayo tulisomewa kitabu cha Ayubu, Biblia inasema ya kwamba baada ya mtumishi wa Mungu kupitia mashida mengi, akapitia mambo mazito, neno la Mungu linasema akasema kwa mdomo wake ya kwamba yeye anajua yale mambo ninapitia, akimalizia kunijaribu nitatokea kama dhahabu. Haleluya! Leo hii situpate watu ambao wanaelewa udhamana wao, wanaosema ya kwamba ninajua kile ninapitia na kesho yangu itakuwa mzuri kuliko leo. Haleluya! Tumpe Yesu makofi mazuri jamani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jeremiah chapter number 1 verse number 11. Naenda haraka haraka. Jeremiah chapter number 1 verse number 11. Jambo la pili, Unaona nini? Wakati unapotazama, ukitazama tu unaona nini? Ehe.
Yeremia 1:11. Tena neno la Bwana likanijia
Neno la Bwana likanikujia na kusema, Yeremia, unaona nini?
kusema, Yeremia, waona nini? Nikisema, naona ufito wa mlozi.
Nikasema, ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vizuri,
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu
kwa sababu ninaliangalia neno langu
ili nilitimize.
ili nilitimize. Nataka ugeukie jirani umuulize, unaona nini? Haleluya. Wakati Mungu ametufanya kuwa watu wa dhamana na Mungu ametuitia utukufu wake, macho yetu yako na kazi mingi kwa ajili ya kutuongoza. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, na jicho lako likiwa safi na mwili wako wote utakuwa msafi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba na ukiwa kipofu utaingia kwa shida na utaingia kwa shimo. Yesu akasema hivi ya kwamba kipofu akiongoza mwenzake wote watatumbukia wapi? Kwa shimo. Haleluya. Kwa hivyo hii ni kusema macho yako yako na kazi. Wakati Mungu amekuita, amekuchagua, amekufanya chombo cha dhamani, wewe mwenyewe ukiangalia unaona nini? Bwana asifiwe. Paulo alisema ati wakati nilikuwa ninaua watu bado nilikuwa mtume. Kwa hivyo yeye ni mtume na anafanya nini? Na anaua. Unajua kuna watu wako kwa mabaa tu wanastarehe tu na ni wahubiri wakubwa sana, Mungu anataka kutumia. Haleluya. Unajua kuna watu wengi sana wamebeba bunduki leo hii wanaiba hapa na pale, na ni wahubiri wakubwa sana ambao Mungu anataka kutumia. Bwana asifiwe. Hatungejua ya kwamba ati leo hii tutakuwa tunamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anajua na alikuwa anajua kile ameweka ndani yetu. Kwa hivyo hata wakati nilikuwa ninakunywa pombe bado nilikuwa mhubiri. Haleluya. Wakati nilikuwa navuta sigara bado nilikuwa. Bwana asifiwe. Lakini macho yangu hayakunisaidia kuona nijue mimi ni nani mbele za Bwana. Kwa hivyo nikaendelea kuingia kilabu hii, kutoka hii kwenda hii lingine. Lakini Mungu akitazama anaona nini? Anaona mhubiri mkubwa sana. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa unajua utakuwa eka wa kanisa? Ulikuwa unaweka wapi? Kenya King, ulikuwa unaweka wapi? Bwana asifiwe. Mzee wa kanisa mwenye anapaswa kusimama hivi aseme haleluya, lakini ako na Kenya King kwa mguu. Bwana asifiwe. Na alikuwa anabeba mpaka akienda ushago zingine huku. Na ni mzee wa nini? Bwana asifiwe. Sasa macho yake wakati huo hayakumsaidia aone yeye ni nani mbele za Bwana. Ni mtu wa dhamana sana mbele za Bwana, lakini macho yake kwa wakati huo hayakumsaidia. Kwa hivyo akaendelea kukaa kwa giza, akaendelea kuzama kwa matope mpaka siku ile Mungu alikuja na akamuokoa. Bwana asifiwe. Leo hii anashuhudia ukuu wa Mungu. Wengi wetu tumetoka mbali. Bwana ametutoa kwa mashimo. Bwana ametutoa kwa magereza ya kiroho. Bwana ametutoa kwa mashida mingi. Na hii ndio maana leo hii tunamtukuza Bwana kwa sababu tunasema macho yetu sasa yanaona. Bwana asifiwe. Na ndio maana Bwana alipokuja kuzungumza na Yeremia akamuuliza, unaona nini? Haleluya. Baada ya Mungu kumuita Yeremia, na Mungu akamwambia usijidharau, kabla uingie kwa tumbo ya mama yako nilikuwa ninakujua. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akaanza kuyumbayumba, yani akaanza kufadhaika, akaanza kusumbuka, akaona ni kama haiwezekani. Lakini kabla aingie kwa tumbo ya mama yake, Mungu alikuwa anamjua. Haleluya. Ya kwamba yeye ni nabii mkubwa sana. Na Biblia inasema ya kwamba alipoingia kwa tumbo ya mama yake, Bwana akamsafisha na akamtakasa na akamteua, akamfanya nabii.
Kwa hivyo akisimama kusema ya kwamba siwezi kuzungumza, Mungu alikuwa anajua hata akiwa kwa tumbo ya mama yake anaweza kunena. Bwana asifiwe. Anaweza kumtumikia Mungu. Wakati Bwana alipoanza kumzungumzia, akamuuliza na unaona nini? Maandiko inazungumza chapter number 1. Hapo ndipo Jeremiah aliitwa na Mungu, akaanza sasa kuingizwa kwa kazi ya Mungu. Jambo la kwanza ama maono ambayo Mungu alimpatia kwanza, Jeremiah alipoyaona, Bwana akakuja akamuuliza unaona nini? Haleluya. Ili Mungu athibitishe na ajue ya kwamba kama Jeremiah anaona. Haleluya. Ili Mungu akianza kumtumia, ili Jeremiah akianza kumtumikia Mungu, ili Mungu awe na confirmation ya kwamba Jeremiah si kipofu tena, anaona. Bwana asifiwe. Na wakati Jeremiah alisema ninaona ufito, ninaona sijui nini, Bwana akamwambia umeona vizuri. Bwana asifiwe. Geukia jirani umwambie unahitaji kuona vizuri. Haleluya. Yesu akaombea mtu mmoja, na alipomwombea akamguza. Biblia inasema ya kwamba alipomuuliza unaona, yule mtu akasema ya kwamba ati ninaona watu kama miti. Bwana asifiwe. Yesu akamwombea tena, akamuguza tena, akasema sasa ninaona vizuri. Haleluya. Sema kutoka leo, Bwana nisaidie, niguze tena, nipate kuona vizuri. Bwana asifiwe. Wakati unaona vizuri, itakusaidia sana kuona udhamana wako mbele za Bwana na utaweza kumtumikia Bwana. Haleluya. Kitabu cha Mathayo chapter number 11 verse number 11. Jambo la mwisho.
Mathayo 11:11.
Mathayo, tusome kitabu cha Romans chapter number 8 verse number 11. Ya Mathayo nitaitaja tu nikipita. Warumi 8 mstari wa 11.
Ikiwa Roho wa Mungu aliyefufua Kristo
Ikiwa Roho wa Mungu aliyefufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu,
kutoka wafu anaishi ndani yenu, basi huyo aliyemfufua
basi huyo aliyemfufua
Kristo kutokana wafu
Kristo kutokana kwa wafu
ataipa uhai miili yenu
atawapatia mpaka uhai katika miili yenu
yenye hali ya kufa.
ambayo iko kwa hali ya kufa,
Atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake
na atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye anakaa ndani yenu.
akae ndani yenu.
Haleluya. Unajua, katika kanisa la Mungu ama katika ulimwengu tuko na watu wengi wa dhamana sana mbele za Bwana, na walipoanza kuona wakagongwa, wakarudi chini, ama mambo yakatokea na wakawa hawana matumaini tena. Lakini Mungu akitazama anasema, huyu mtu nimemchagua, ni wa dhamana sana mbele zangu, nataka nitumikie, nataka aende mataifa, afanye huduma ya uimbaji kwa sababu nimemteua. Haleluya. Lakini mwimbaji mwenyewe aligongwa, akafanya nini? Akarudi chini. Leo hii anaishi kulia, nilikuwa na ministry kubwa, nilikuwa na kanisa kubwa. Anakuta mzee anamwambia, unakumbuka ule mwimbaji alivuma mwaka fulani? Ni mimi. Haleluya. Unakumbuka ile kanisa ilikuwa mahali fulani? Si mimi ndio nilikuwa pastor? Mimi ndio nilikuwa mzee wa kanisa huko. Haleluya. Unakumbuka ile biashara ya mabasi ilikuwa na sifa sana mahali fulani? Ni mimi. Nilikutana na mmoja na alikuwa na punda, alikuwa anabeba maji. Akaniambia buchari zangu zilikuwa zimepanga laini na nilikuwa na pesa, lakini shida ikatokea, akarudi chini. Sasa leo hii anaishi kusema namna gani? Nilikuwa na kazi, Nilikuwa naingiza pesa. Wimbo ni mgani? Wimbo ni hiyo, hana wimbo ingine. Lakini Mungu akiwa mbinguni anamuona akiwa mwanabiashara mkubwa sana, lakini kwa sababu amewezwa, yani amedhoofishwa na yale mambo amekutana nayo, hivyo maana akikalia punda anaenda akisema, nilikuwa na buchari, nilikuwa na kazi, nilikuwa na pesa, nilikuwa na ploti, nilikuwa na nyumba. Leo hii maandiko inasema hivi, roho yule aliyekuwa ndani ya Yesu akamwamsha Yesu kutoka kwa kaburi, ako ndani yenu mpaka leo. Hata wewe anaweza akakufufua na afufue maisha yako. Haleluya! Ni wakati wa kutoka kwa nyimbo ambazo hazina matumaini, nyimbo ambazo za kutudhoofisha, nyimbo ambazo tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunafanya. Ni wakati wa kumwachilia Roho Mtakatifu aingie na ainue maisha yetu tena, kwa sababu Mungu akitazama anaona watu wa dhamana. Tumpe Yesu makofi mazuri jamani, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana.